Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Ambayo nashukuru majukumu aliyonipa ya kuwa mmoja wa washauri wake niliyatekeleza mpaka alipoamua tena kunipa nafasi hii ya waziri wa Katiba na Sheria. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hilo. Lakini pia namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa dhati kabisa kwa heshima kubwa ambayo ameipa wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro. Kwa sababu nyote kama mnavyofahamu, mwezi mmoja kabla ya mimi kuteuliwa, Mheshimiwa Rais ilimpendeza kumteua mbunge wa Mikumi Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo kuwa naibu waziri wa Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki anayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki. Kwa maana hiyo, na nilimshukuru Mheshimiwa Rais hadharani kabisa Mikumi wakati wa ziara kwa zawadi kubwa aliyotupa usiku ule, ambao wote tulipopata taarifa hiyo tulifurahi sana, na watu wa mkoa wa Morogoro walifurahi sana, kwa sababu mpaka hapo hatukuwa na mtu ndani ya baraza la mawaziri. Sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Rais ameona iwe hivyo na imekuwa hivyo. Lakini nichukue fursa hii kukushukuruni sana Mheshimiwa madiwani, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa Dedi na watumishi wote wa wilaya ya Kilosa. Ziara ya Mheshimiwa Rais ya tarehe 2, 3, 4 mpaka 7 katika mkoa wa Morogoro, Kilosa ndio tulikuwa na vituo vingi ambavyo Mheshimiwa Rais alivitembelea. Niwashukuruni sana kwa mapokezi makubwa tuliyompa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mapokezi ya hapa mji wa Kilosa ndiyo yalikuwa mapokezi kwa kiwango cha baadhi ya mikoa. Na kwa tulimpa Mheshimiwa Rais hapa Kilosa mapokezi ya kimkoa, ingawa sisi ni wilaya. Lakini sisi ndio tulikuwa na vituo vingi, na kote Mheshimiwa Rais alipokelewa kwa furaha kubwa, kwa bashasha na kwa upendo mkubwa. Na ndio maana kabla ya kuondoka kumaliza ziara, kuna maamuzi ambayo aliyachukua ya mgeni njoo mwenyeji apone, na tunaamini kabisa yatatekelezwa. Moja ni barabara ya lami ya kilomita 23 kutoka kituo cha SGR kwenda mpaka Miombo, kwenda mpaka Mbamba, ili kufungua mlango mwingine wa hifadhi ya Mikumi. Na tayari idadi ya watalii wanaokuja Kilosa kwa SGR itazidi kuongezeka. Na ni imani yangu kabisa watu wa TARURA na TANROADS watakapomaliza kazi hiyo itaanza. Lakini niwaambie kabla ya hapo, ujio wa Mheshimiwa Rais ndio uliotusaidia kumaliza haya madaraja matatu: daraja la Ilonga kwa Ilonga, Kobe na Mazinyungu, ambao nyinyi wenyewe mnajua yamechukua takriban miaka 40 yalikuwa hayajakamilika. Lakini kwa sababu hiyo na fukuto hilo zilitolewa shilingi bilioni 4, kwa wilaya anafahamu bilioni 4, kwa sababu ilikuwa ni dhamira kabisa ya Mheshimiwa Rais kufika Kilosa. Wakati ule tusingesema, lakini sasa mjue, ndio maana Mheshimiwa Bashungwa alikuja na Mheshimiwa Rais alikuwa ameshaidhinisha bilioni 4, na sasa madaraja yote matatu yamekamilika. Naomba tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa shilingi bilioni 4 ambazo zimewezesha sasa mtu kutoka Dumila mpaka kufika Kilosa. Na tayari ninavyosema fedha ya kusanifu daraja la kuvuka mto Mkondoa imekwishatolewa na tayari wasanifu wamekwishateuliwa kuanza kuandaa michoro ya kulivusha daraja kuvuka mto Mkondoa. Na tayari maamuzi mengine ya Mheshimiwa Rais ameyafanya baada ya kuja Kilosa, kuiteua stesheni ya Kilosa, stesheni ya Kidete na sasa tunaomba na stesheni ya Mkata kuwa stesheni ambazo zitapewa mabehewa yale yenye cold room kwa ajili ya kubeba mboga mboga, vitunguu, nyama. Na ndio maana kama mnakumbuka, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uchukuzi alikuja kuzindua kazi hiyo hapa. Na ndio maana kwa kata ya Magomeni tumetengeneza zile barabara mbili kwenda kwenye bonde la Kisaki. Na juzi tulikuwa Kimamba ili kuhakikisha pia barabara ile ya Diamond kwenda kwenye Manyenyere, kwa Rukwambe ambako pia yako Manyenyere.
Kwa kazi kubwa ambayo tutakuwa nayo sasa ni kuhamasisha wananchi wetu kulima mboga mboga kwa wingi ili tuweze kujaza bidhaa hizo katika hayo mabehewa maalum ambayo yamenunuliwa, na kituo chetu cha Kilosa kimechaguliwa kuwa ni mmoja ya vituo vikubwa vya kukusanya mboga mboga, lakini pia stesheni ya Kidete kuwa ni stesheni kubwa ya kukusanya vitunguu. Na sambamba na hilo, pamoja na changamoto zote, usanifu wa reli ya Kilosa kwenda Kidatu unaanza, na nimeiomba serikali kwamba reli hiyo isiwe ya mita gauge, iwe ya cape gauge, ili mabehewa yakitoka Kilosa yaweze kwenda moja kwa moja mpaka Mlimba, Mlimba yaweze kwenda moja kwa moja mpaka Kapiri Mposhi, na Kapiri Mposhi yaweze kwenda moja kwa moja ama Walvis Bay Namibia, au Durban Afrika ya Kusini, au Lobito Angola. Kwa maana hiyo Kilosa itakuwa ni moja ya logistics kubwa ya kuunganisha reli tatu: reli ya MGR, reli ya SGR na reli ya Cape Gauge ya Tazara. Hayo yote yanafanya tuiwe shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa upendo wake mkubwa sana wa wilaya yetu ya Kilosa na majimbo yote mawili ya Mikumi na Kilosa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.